Nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa nafasi hii ambayo amenipatia ya kuja kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo kwa viongozi wetu wa chama, kwa maana ya wakurugenzi wa uchaguzi kuanzia kwenye ngazi ya mkoa, wilaya, kata mpaka matawi. Ninamshukuru sana, nasema tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongezeni pia. Nilimsikia katibu hapa wakati akizungumza akatupa takwimu za matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Katibu, hongereni sana wewe pamoja na viongozi wote, kwa sababu ile dhana yetu ya kusema kwamba tunazima zote tunawasha kijani, nyinyi mmefanya nini? Mmeitendea haki. Hongereni sana na Mungu awabariki sana, kwa sababu sisi sote tunajua dhamira kuu ya chama chochote cha siasa ni kushika dola. Kwa hiyo tunapoifanya kazi hiyo huwa hatuna nini? Hatuna utani, hatuna utani. Sasa kama kuna watu wameweza kuitekeleza dhana hiyo vizuri, lazima wapewe nini? Pongezi zao. Kwa hiyo pongezi nyingi ziwaendee, tujipigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. CCM oye! Dr. Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama ambavyo nimesema kuwa mimi nimepewa kazi au nimepewa jukumu la kuja kufungua mafunzo haya, lakini nitumie nafasi hii kuzungumza mambo mawili au matatu na nyinyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Wanging'ombe. Jambo la kwanza ambalo nimekusudia kuzungumza nanyi leo hii, sisi kama viongozi tunatambua kwamba mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu, na kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi pamoja na viongozi wenzangu tunaamini kwamba CCM imemaliza kazi. CCM imefanya nini? Imemaliza kazi, kwa sababu sisi sote mashahidi. Wanasema mwenye macho haambiwi nini? Tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Wanasema hata kama kusoma hujui, ina maana hata picha nayo hufanyi nini? Huoni. Sisi sote ni mashahidi. Kazi kubwa imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika sekta zote. Ukienda kwenye sekta ya afya, miundombinu ya afya imeboreshwa, madaktari wameongezwa, madawa hospitalini yameongezeka kwa kiwango kikubwa. Ukienda kwenye miundombinu ya barabara, ukienda kwenye umeme, kuna REA imepeleka umeme mpaka vijijini. Hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna namna ambayo inaweza ikasababisha serikali ya Chama cha Mapinduzi isiendelee kubaki madarakani. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna jukumu la kuhakikisha tunaendelea kuwahamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenda kujitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu ambao unaenda kufanyika mwaka huu wa 2025 mwezi Oktoba. Ndio maana nasema kwamba uchaguzi kwa maana Ya urais umefanya nini? Umekwisha. Tumebaki na nafasi za ubunge na nafasi za madiwani. Sasa hapa kwenye ubunge na udiwani, serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshamaliza kazi kwa maana ya kutekeleza ilani. Ilani imetekelezwa kwa kiwango kikubwa, lakini sasa sisi kama viongozi tuna jukumu la kwenda kuhakikisha tunapeleka wagombea ambao wanakubalika. Wagombea ambao wanafanya nini? Wagombea ambao wanafanya nini? Wagombea ambao wanafanya nini? CCM oye! Mnajua kwa nini nimerudia mara tatu? Mnajua kwa nini nimerudia mara tatu? Nimerudia mara tatu kuwaambia kwamba viongozi tuna jukumu la kuhakikisha tunapeleka viongozi, tunapeleka wagombea ambao wanakubalika, kwa sababu tukishapeleka wagombea ambao wanakubalika kwa wananchi, wanakubalika na CCM wengi, tafsiri yake uchaguzi tumeshafanya nini? Tumeshamaliza. Tusipeleke wagombea kwa interest zetu binafsi, tusipeleke wagombea kwa maslahi yetu binafsi, tupeleke wagombea kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi.